Serikali inakusudia kuanza kutekeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi katika pori wanaloishi wananchi wa jamii ya Wahadzabe kwenye kijiji cha Kipamba Muguli wilayani Mkalama mkoani Singida. Lengo ni kutenga, kupima na kuhifadhi kisheria pori hilo kwa kuainisha sehemu maalum za ufugaji, kilimo, makazi na matumizi mengine ili kudhibiti uharibifu wa mazingira kutoka kwa wavamizi. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Tunakula hayo watoto wa nani nyuki, kwa sababu ile pia sisi inatuongezea hata nguvu. Pia utakuta hata nguvu ya kiume, kwa sababu tukichanganya changanya na mizizi mizizi ya porini, utakuta sasa hata magonjwa tuna inakuwa haitupati.
Ni kando ya mkutano wa hivi karibuni uliowaleta pamoja wafugaji zaidi ya 400 wa nyuki mkoani Singida ili kujadili pamoja na mambo mengine mafanikio na changamoto zinazoikabili sekta hiyo. Wahadzabe ambao asali ni moja ya vyakula vyao vikuu vya asili ni miongoni mwa wadau waliohudhuria mkutano huo, na kilio chao kikubwa kikawa juu ya uvamizi wa pori wanaloishi na kufyekwa kisha kuchomwa moto na makabila mengine kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji.
Anasema kwamba nyuki wanategemea msitu. Sasa na msitu wenyewe inafyekwa. Sasa hii elimu itasaidia nini?
Hasa mizinga ya porini sasa hivi inakatwa, yani mizinga inaisha.
Inatuathiri kwa sababu nyuki nao wanahitaji kupata, labda kuna miti ambao inahitaji, kuna miti yenye maua ambao nyuki huwa huchukua kwenda kutengeneza asali.
Hata hivyo, siku chache baadaye, afisa maendeleo ya jamii na mtaalamu mshauri wa Wahadzabe Patrick Mdachi anasema baada ya kilio hicho kusikika kwa wadau mbalimbali, tayari fedha zimepatikana kwa ajili ya kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika pori hilo.
Ujamaa Community Resource Team kutoka Arusha wameamua kutuwezesha kuandaa huo mpango ambao utakuwa ni mpango wa matumizi bora ya ardhi. Hiyo itatusaidia jamii ya Wahadzabe wawe na maeneo ya kufuga misitu, maeneo ya ufugaji, maeneo ya kilimo na maeneo ya makazi.
Mdachi amesema pamoja na kudhibiti uharibifu wa mazingira, lengo ni kuiwezesha jamii hiyo kutumia rasilimali ardhi na msitu uliopo kwa shughuli mbalimbali za uzalishaji ili kujikomboa kiuchumi.
Kwa hiyo tunataka wabadilike kutoka kwenye ile mbinu za zamani za kutegemea asali ya kutoka porini na kupata asali ambao wanafuga wao wenyewe. Moja, mbili, tunataka tujifunze namna ya kufuga kisasa na namna ya kupata masoko ili jamii yetu Wahadzabe iweze kuondokana na umaskini.
Jamii ya kabila la Wahadzabe maarufu kama Watindiga huishi porini kwa shughuli za uwindaji, huku chakula chao kikuu pamoja na asali kikiwa nyama, matunda pori, magome ya miti na mizizi. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.